Ligi Kuu ya Tanzania iliendelea hiyo siku ya jana kwa mechi moja kupigwa ya Azam Sports ambapo walishuka dimbani kucheza na Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Huu mchezo ulikuwa na taharuki mbalimbali, washabiki wakihoji, mambo yamekuwa ni mengi. Kuelekea huu mchezo tulishuhudia magoli manne yakipatikana katika huu mchezo ambapo ilipatikana sare ya 2-2, Simba Sports Club wakifunga goli mbili wakati Azam nao wakifunga goli mbili. Goli la Azam lilifungwa na Jibril Sila dakika ya 3 ya mchezo pekee kabla ya goli la dakika 90 la Zidane Serero la kusawazisha na kuifanya mechi kutamatika 2-2, wakati magoli ya Simba, goli la kwanza likifungwa na Elia Mpanzu mkemia mkuu, kabla ya goli la beki wa Simba Sports Club Hamza kufunga goli kwa kichwa, pasi nzuri ya Jean Shalawa. Jean Shalawa akifikia pasi 10 akiwa ametoa pasi zake 6, wakati huku Faisal Salum Feitoto Feila Sufi akitoa pasi ambayo inamfanya kuwa na pasi ya 11 ya mchezo. Ligi Kuu ya NBC itaendelea tena katika duru jingine ambapo Simba Sports Club wao wataenda kucheza na Coastal Union. Ikumbuke mechi yao ya mwisho na Coastal Union, Simba Sports Club walitoka sare ya 2-2 katika uwanja wa KMC Complex. Huku ligi kuu ya NBC ikiwa inaongozwa na Young Africans ambaye ana pointi 55 kileleni, akifuatiwa na Simba Sports Club ambaye ana pointi 51, wakati Azam akishikilia nafasi ya tatu akiwa na pointi 43. Big Star Singida Black Stars naye nafasi ya 4 katika msimamo wa NBC. Wakati Yanga akiwa Mwanza huko kujitafuta, atashuka dimbani kucheza na Pamba Jiji ili kuendelea kuisaka alama. Kumbuka Simba Sports Club anazidiwa na mchezo na Young Africans. Baada ya mchezo wa jana hiyo, kulikuwa kuna lawama mbalimbali kuelekea kwa mwamuzi ambayo ni Ahmed Arajiga. Ahmed Arajiga, kumbuka, ndo alisimama katika kamera au ndo alisimama uwanjani kusimamia sheria 17, wakisema kwamba kuna namna fulani aliweza kubeba timu fulani, lakini kwenye Controvision Ahmed Arajiga is among of the most referees ambao wanashikilia benchi ya CAF. Sasa hii ni Mtitu Media, hakikisha umesubscribe, umeruhusu notification ili tuendelee kukuhabarisha taarifa za kijanja zinazoendelea kujiri hasa hususan katika swala zima la sports. Na huyu hewani alikuwa ni Hassan Sadam nyuma.